Suala moja kuu ambayo ni uzinduzi wa vitambulisho vya kidigitali kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na vitambulisho hivi sasa nadhani mmeviona ni vya kidigitali kweli kweli. Vimekaa kama kadi ya mpiga kura, vimekaa kama ATM, vimekaa kama ATM card, yani ni vizuri. Lakini vitambulisho hivi sasa vitakuwa vinakaa kwa muda wa miaka 3 na sio mwaka mmoja kama ilivyokuwa awali. Naomba sana nitumie fursa hii kuwasihi tuvitunze vizuri. Ukikipoteza kupata tena mchakato wake huenda ukawa mrefu na ukafanya kukupa tabu zinginezo. Kwa tukitunze vizuri ili kiweze kutusaidia kuendelea na majukumu yetu. Lakini vile vile msingi wa masuala haya umetokana na changamoto ya muda mrefu kutaka kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo kwa idadi yao na umuhimu wao wa kuweka utaratibu mzuri wa kuwaratibu ili waweze kukua katika shughuli zao za kiuchumi. Tunaelewa malalamiko yalikuwa ni mengi, lakini leo tuko hapa kwamba hatimaye imetatuliwa kwa kuweza kuwapa vitambulisho hivi vya kidigitali. Lakini vile vile kwa niaba yenu tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekabidhi dhamana kwa kuwaratibu na kuwawezesha kukua kiuchumi na kijamii wafanyabiashara nyinyi wadogo wadogo katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuanzia tarehe 25 Januari 2022. Vile vile niendelee kuwashukuru watu wote kwa kuwa mmetuonyesha ushirikiano mzuri tangu wizara hii imeundwa, mmekuwa mkijitokeza na mambo yenu yamekuwa yakifanyiwa kazi. Ndugu zangu wananchi, serikali yetu kwa vipindi tofauti tofauti imeendelea kushughulikia changamoto za wafanyabiashara wadogo ama wajasiriamali kulingana na mahitaji ya vipindi husika. Baadhi ya juhudi hizo ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu kama vile ujenzi wa soko la Kibada, Buyuni, ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea katika wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini vile vile uratibu wa utoaji mikopo wa 10% ambapo serikali imeendelea na jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi, vijana na watu wenye ulemavu. Tangu zoezi hili la usajili limeanza mwezi Machi 2024 mpaka kufikia siku ya leo, halmashauri imesajili watu 1352, ME wakiwa 366 na K wakiwa 986. Akina mama oye! Tuendelee bwana, tuchukue fursa hizi tusiziache. Lakini hapo hapo pia niwahamasishe akina baba kuendelea kukimbilia fursa hizi. Na sasa safari hii ilikuwa vijana mwisho miaka 30, lakini imeongezwa mpaka umri wa miaka mingapi? Hamjui? 45.